Bwana Mungu tulisoma katika kitabu kile cha Kutoka 20 na mstari wa 7, lakini tukasoma Mathayo 5:33, lakini leo tutasoma Walawi 19 mstari wa 12. Mambo ya Walawi 19 mstari ule wa 12, andiko linasema, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo tusiape kwa uongo kwa jina langu, usiape kwa uongo kwa jina langu, yani kwa jina la Mungu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usiape kwa uongo. Sentensi ya pili ambayo mara nyingi watu tunatumia kwenye mambo yetu, tunalitumia bure jina la Bwana Mungu. Kutumia jina la Mungu kama mzaa au maneno ya kawaida yasiyo na maana. Kutumia jina la Mungu, mfano mnakuwa kwenye vijiwe vya mchezo au vijiwe vya karata au vijiwe vya bao, mtu anasema kitu alafu anaanza kusema, Mungu wangu, Yesu. Huko ni kulitaja bure jina la Mungu. Na kuna neno katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, neno linasema, Paulo anawaandikia Wakorinto, neno la Mungu linasema, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la msalaba, neno la Mungu, neno la Kristo kwa wanaopotea ni upuuzi. Hivyo kutumia jina la Mungu kwenye mizaa, mfano ni wamama wapo kwenye stori zao za vijembe za soga zao zile za kukaa, kukutana, kuongea, kuwasema watu, wanaweza kusema Mungu wangu. Hiyo haitakiwi kabisa, sio mzuri. Mungu hapendi. Lakini tuangalie pia sehemu nyingine ambayo jina la Bwana linatumika bure. Kutumia jina la Mungu kufunika maovu au kufunika uovu. Kutumia jina la Mungu kufunika uovu. Mfano unakuta manabii wale wanaotabiri uongo. Anatumia jina la Mungu, amejifunika kwenye kivuli cha jina la Mungu, anawaambia watu uongo, anawatabiria uongo. Tabiria umefanikiwa, umepona, umebarikiwa, utaongezewa, utapata magari. Huko ni kutabiri uongo. Au kuna kosa fulani limefanyika na mtu, anakuja anamtabiria, bana wewe sijali, Mungu amekuona, utafanikiwa. Huko ni kutumia jina la Mungu bure. Tuangalie maneno ya Mungu hapa katika Yeremia 5.